Sekta ya kilimo cha kahawa nchini hususan kutoka eneo la Mlima Kenya wanaanza kongamano la mashauriano katika kaunti ya Meru leo, huku ajenda kuu ikiwa masuala ya ufufuzi wa sekta hiyo inayozidi kudorora kutokana na changamoto tele. Tuungane na Margaret Kimathi ambaye ametangulia huko kumsubiri naibu rais Rigathi Gachagua anayetarajiwa kuongoza hafla hiyo. Na Margaret Kimathi, kazi kwako.
Naam, shukran sana Nuru. Mwanzoni mwa mwaka huu tuliweza kuona Rais William Ruto aliweza kumpa jukumu naibu Rais Rigathi Gachagua akaweza kushughulikia sekta za chai, kahawa na pia maziwa. Na kwa hivyo tumeweza kuona kuwa naibu rais amekuwa akifanya mikutano katika kaunti kwa kaunti ili kuweza kupigana na wakiritimba ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakulima haswa wa kahawa na kuwalipa malipo duni. Tuliweza kuona kwamba malipo ya mwaka huu yameendelea kwenda chini, na katika kaunti ya Nyeri tuliweza kuona kwamba wakulima wamelipwa shilingi 74 kwa kilo ya kahawa ikilinganishwa na shilingi 106 ambao waliweza kulipwa mwaka jana. Na hapa katika kaunti ya Meru nilifika asubuhi na nikaweza kuzungumza na wakulima na wakaweza kusema kwamba wamelipwa shilingi 59 ikilinganishwa na shilingi 69 ambao waliweza kulipwa mwaka jana. Na katika mkutano huu umeweza kuandaliwa katika kaunti hii ya Embu na naibu rais Rigathi Gachagua, na unaanza leo jioni na utaweza kukamilisha siku ya tarehe 10, that is on Saturday. Na hapa nitaweza kuzungumza na pengine na wale washikadau wakaweza kutueleza pengine wakulima wanatarajia nini katika mkutano huo. Pengine unaweza kutuambia mnatarajia maswala gani yakaweza kuzungumziwa katika mkutano huu wa kahawa?
Asante sana. Jina langu ni Majawe Fantas, Chairman Meru Central Coffee Union, na tuna matarajio mengi na makubwa kwa yale ambayo tunaweza kutendeka kutoka leo mpaka tarehe 10. Ya kwanza tunatarajia kuwa kuna mazungumzo ya kusaidia production iende juu na quality ya kahawa pia iende juu, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho kinauza kahawa, na hii ni kazi ambayo serikali itasaidia na inaweza subsidy fertilizers sio zinaingia wakati unaofaa na wakulima wapewe na watafaidika. Pili, tunatarajia kongamano hili liweze kusaidia kuzungumza na kuambia serikali mkulima anataka kuwa anajua atalipwa nini, na serikali inatakiwa inatafuta watu wa kununua kahawa, na wakinunua watu wa kununua wakija, mkulima anajua anaangalia. Na pia tunahitaji kwa kongamano hili tunataka lizungumzie kitu ambacho kahawa wakulima ndio wanaumia sana. Kahawa kwa shamba ni ya mkulima, kahawa kwa factory ni ya mkulima, kahawa kwa society ni ya mkulima. Tungetaka sana kahawa ichange hands, serikali ifanye juhudi ione mkulima akipatiana kahawa yake analipwa kitu fulani kama certain percentage, kahawa iende uzwe. Ikiuzwa sasa mkulima alipwe kama bonus, na hapo mkulima atafaidika, kwa sababu kahawa ikiharibika kila wakati ni mkulima. Jambo lingine tunategemea ni tunategemea ipatikane sana domestic consumption. Ukiangalia nchi kama Ethiopia, kahawa 50% inakunywa kwa nchi yao. Kenya pia tungetaka consumption iwe ya hapa na itusaidie, kwa sababu kama sasa kama Meru production ile ambayo watu wetu wanakunywa kahawa is around 70 bags per month. Kwa hivyo inawezekana.
Shukran sana. Pengine tungeweza kuzungumza na wewe kwa dakika tu, pengine tu sekunde 30. Pengine utuambie, tumeweza kuzungumza na wakulima na wakaweza kusema kwamba wakipeleka kahawa yao pale kwa factory hakuna mazungumzo mengine tu, wanakaa tu wakingoja pesa. Pengine ni maswala gani ungependa wakaweza kuzungumzia?
Asante sana, naitwa Kiogora Mburugo. Ningeomba wakulima wawe na matarajio. Mtu akipeleka kahawa yake ajue anatarajia nini na kupata pesa ngapi, hela ngapi. Namba 2, wizi wa kahawa. Mkulima awe assured kahawa yake ikiingia kwa factory iwezi ibiwa, kwa sababu tangu kahawa ibiwe hakuna mwizi wa kahawa ameshikwa. Na hiyo ni jukumu ya serikali kupatiana security, ni kazi ya serikali. Na hiyo kahawa iendi ng'ambo, ikiibiwa Inaenda tu kwa nchi ya Kenya. So tunatarajia mkulima alindwe, factory zetu zilindwe, na hiyo ni jukumu ya serikali kulinda mwananchi.
Shukran sana. Wacha tukaweze kukomea hapo kwa sababu wa muda. Mtazamaji, nitaendelea kukita kambi katika kaunti hii ya Meru kuanzia leo hadi siku ya Saturday ili tukaweze kujuza mengi kuhusu masuala ya kahawa. Kwako Nuru.